Kwamba tunaweza kuwa tumefikisha miaka miwili ya uamsho tangu tulipoanza na uamsho wa Injili ya kinabii, miaka miwili, na ni miaka miwili kweli, miaka miwili, miaka miwili kweli, miaka miwili iliyojaa matendo makuu ya mambo mbalimbali kwa ujumla wake. Kwa hiyo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. In a lifetime, mtu unapojaliwa kufanya vitu nilivyosikia vikisomwa hapa, vingine hata sivijui, nimeshasahau, lakini msomaji alisoma kwa umahiri mpaka nikaweza kukumbuka kwamba kumbe na hii na hii pia na hii na hii. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa kweli yaliyofanyika, na tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya vitu vyote. Lakini pia zaidi ni washukuru ninyi, maana ninyi ndio wahusika. Mimi naleta maono, lakini ninyi ni wahusika, ninyi ndio watendaji. Kwa hiyo kama watendaji ni washukuru kwa sababu mliweza kila mmoja kukaa kwenye nafasi yake katika kuhakikisha tunafika hapa tulipofika. Kwa hiyo kama kuna nyimbo, kama kuna mahubiri, kama kuna maneno mazuri ambayo ningepaswa kuyaongea na kuyaimba, yangehusu kuwaimba nyie, na yangehusu kuwasifia nyie, yangehusu kuwaelezea ninyi jinsi mlivyojitahidi kufanya, kila mtu kwa kadri alivyoweza, kuhakikisha kwamba tunafika hapa. Kwa sababu kufika jumla kuu ya miaka miwili ni mkusanyiko wa nguvu ya kila mtu, kidogo kidogo, wote kwa pamoja, mpaka tukaweza sasa kuona tumekamilisha miaka miwili ya uamsho wa Injili ya kinabii. Kwa hili si jambo dogo, si jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana sana sana, na ambalo kila mmoja anastahili pongezi kwa namna yake peke yake kabisa kibinafsi. Lakini pamoja na kusema tunamrudishia Mungu utukufu, ingekuwa bure kama nguvu zenu zisingekuwepo. Kwa hiyo bado narudi hapo hapo kusisitiza kwamba nguvu zenu zilikuwa ni za muhimu, na kama mlivyoona nguvu zangu nazo zilikuwa ni za muhimu. Kila mmoja alifanya kwa sehemu yake. Wengine katika kufanya kwa bidii walikosea, lakini katika kukosea ilikuwa wanakosea katika hali ya kutaka kufanya vizuri. Lakini unakuta makosa yanajitokeza, lakini tunadumu kusameheana na kwenda mbele zaidi, kupiga hatua ya kwenda mbele. Hilo ndio jambo muhimu sana, kwamba tunataka kwenda mbele. Hili jambo la miaka miwili ya uamsho wa Injili ya kinabii sio halimuhusu GeorDavie, linaihusu huduma nzima ya NgurumoYaUpako. Yaani ni huduma yote, kila mtu awe mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, mradi yuko hapa. Jambo hili ni la watu wote, sio la nabii mkuu. Hapana, ni la watu wote. Wala jambo hili sio la kuja kusherehekea yale ambayo nabii mkuu ameyafanya. Hapana, ni kusherehekea yale ambayo sisi wote kama wanangurumo, kila mmoja kwa nafasi yake amefanya. Wengine walikuwa wanaongea nyuma ya maiki muda wote, hawaonekani, wanasikika tu redioni, hawaonekani lakini wanasikika redioni, nao wamekuwa wakizungumzia mambo haya. Kwa hiyo wote tumekuwa na collective effort pamoja ya kiroho na kimwili, nguvu zetu kuhakikisha kwamba miaka hii miwili ambayo Mungu ametupa tunaifanyia kazi na tunaitendea. Unajua uamsho, hamna kitu kigumu kama uamsho. Nataka niwaeleze hili kwanza. Hamna kitu kigumu kama revival. Inapokuja revival mahali popote, kunakuja na vita. Kila revival, reformation, revival inakuja na vita. Unapoleta jambo, maana ukishasema revival ina maana kuna kitu unataka kukiamsha ambacho sisi wengine labda au watu wengine walikuwa wamelala.
Sasa unapotaka kukileta kiwe hai, kinyanyuke kabisa, kije juu, kila mtu akione, ndio pale vita inapoanza kutokea. Vita vya wenyewe kwa wenyewe, nenda siendi, vuta nikuvute. Anayekwenda anavutwa na anayevutwa anajitahidi kukimbia aende mbele. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, lakini kuna vita pia vya nje, vita vya ndani, alafu kuna vita vya nje. Kwamba hawa tuone watafika wapi. Watafika wapi? Mnakumbuka story ya Nehemia kwenye Biblia? Nehemia alikuwa anataka kuleta reformation ya mji ili kurevive yale mambo ambayo Mungu aliwaahidi wana wa Israel, kuyafufua, kuyaamsha zile ahadi zote ambazo Mungu aliwaahidi wana wa Israel. Alitaka zionekane kwamba ziko hai. Lakini hebu ninyi wasomaji wa Biblia, hebu anza kukumbuka ulipoanza kusoma hizi habari za Nehemia, si unakumbuka kuna mpaka manabii wengine walikodiwa ili wampe unabii wa uongo. Wamwambie kwamba hiki kitu kama Mungu kweli amesema, hata ukuta wenyewe mnaojenga huu, hata wakitokea mbweha akiukanyaga hivi utaanguka. Na ukiangalia ukuta wenyewe unene wake ni mita kama 7 hivi. Mita 7. Sasa mita 7 upana, alafu uende juu, huyu kambweha kadogo kakifanya hivi utaanguka. Unagundua ilikuwa ni dhihaka ya hali ya juu sana. Kwa sababu ya nini? Revival. Watu hawakutaka ukuta ujengwe. Kwa hiyo na sisi tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunatetea mambo makuu ambayo Mungu alituahidi kama wanangurumo katika huduma hii, kwamba tutakwenda mbele, tutafanikiwa, tutazidi kupiga hatua, tutazidi kufanikiwa kiroho na kimwili, kila mtu kwa nafasi yake. Ambapo wengine huenda walishawatabiria wakawaambia tuone kama utamaliza mwaka, tuone kama utaenda. Sasa hivi unagundua umeshakaa miaka zaidi ya 10. Sasa baada ya miaka zaidi ya 10, wengine baada ya miaka zaidi ya 15, tunafanya revival, kuamsha sasa tena upya, ili tuende miaka 15, miaka ingine 20, miaka mingine tena 30, kutegemea na ulivyokaa tangu mwanzo mpaka sasa. Haleluya! Ndivyo inavyotakiwa hii sasa. Kwa hiyo uamsho ni kitu muhimu sana. Keti, uamsho ni kitu muhimu. So this is very important. Hata kuna makanisa mengine huwa wanafanya revival, hata wanafanya conference, wanaita revival conference. Mkutano wa uamsho. Lakini unaweza ukafanyika wiki moja, wiki ya pili, baada ya wiki moja tu ya pili hivi, tuseme tukienda sana labda mwezi. Baada ya mwezi kitu kizima kimefanyaje? Kimenyamaza. Kimerudi kawaida, maisha ya kawaida. Sasa ndio maana nikasema uamsho sio jambo rahisi. Lakini uamsho huu umekwenda kwa kasi. Naomba ni qualify hiyo point. Uamsho huu umekwenda kwa kasi kubwa sana. Yaani kwa kasi. Tangu day one nilipoanza kuongelea mambo ya uamsho, umekwenda kwa kasi, haujasinzia, haujapungua, haujalala, wageni wamezidi kuendelea kuja, mambo yamekuwa mapya, kila ibada ni series ya jambo lingine, kuna kuja jambo lingine, watu wameendelea kupata baraka mbalimbali, kanisa limejengwa. Huu uamsho sio mdogo. Mpaka sasa miaka miwili, kitu kile kile, spidi ile ile, haijapungua. Yaani hata kama unaenda Dar, kwanza sio Dar, ni mbali. Ukitoka tu hapa kwenda mjini, unaendesha gari yako mwenyewe, utagundua kuna wakati unaenda spidi 30. Kuna wakati unajaribu kwenda 60, unarudi tena 50. Lakini hii spidi iliondoka ya jet.
Haijapungua mpaka kufika miaka miwili. Mpaka kufika miaka miwili. Sasa tunaanza mwaka wa tatu. Najua mwaka huu wa tatu utakuwa na sura tofauti. Na sura yake mpya hiyo nilishaizungumza kwenye mafundisho yangu yaliyopita, na ina maana kwamba tutakuwa na kasi zaidi. Kama ni maji unayoyaangalia katika mto, basi yatakuwa ni yale maji ambayo juu kama yanatulia hivi, lakini ukitia mguu umeondoka. Umewahi kuona hiyo eh? Sasa itakuwa ni hivyo, itakuwa ni hivyo. Yaani ukiangalia hivi unaona mbona kama sioni hiki, sioni hiki, sioni kama vile mwanzo, sioni. Weka mguu ucheze. Utakapoingia pale umeenda, unajua kweli revival bado inaendelea. Kwa hiyo revival ipo, inaendelea na itaendelea kwa kasi zaidi, lakini kwa hatua mpya, kwa muonekano mpya, kwa sura mpya. Hilo ndio nilitaka kulikazia na ninapowashukuru katika jambo mlilolifanya siku ya leo. Ninajua kuna mambo mengi sana mtaendelea kuyafanya yatakayokuwa ya baraka na kumbukumbu kwa vizazi vyetu vijavyo vingi, watadumu kukumbuka yale vizazi vyetu watakachokifanya ni kile sisi hapa au ninyi mlichokianzisha. Hawatafanya kitu tofauti. Yaani kile walichokikuta, kama mlijua kwamba kuna huu ni mwaka wa ngapi, wataendeleza kuongea maneno hayo miaka yao yote. Kwa hiyo hichi kitu kitaendelea, sio hiki kitu na vingine vingi vitaendelea. Sasa lakini na mimi pia katika mwaka huu wa tatu majukumu yangu nayo pia yanabadilika, yanakuwa majukumu mengi zaidi, mazito zaidi. Kwa mfano, mambo ambayo yameingia kwenye majukumu yangu, utakuwa ni mwaka wangu sasa wa kufanya connection between people and between countries. Okay, nitaliweka vizuri kidogo. Ni mwaka wangu wa kufanya mahusiano katika huduma, kwa upande wa huduma na watu wa nchi mbalimbali pamoja na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ina maana nitakuwa na safari nyingi za kutembea kwenda nchi mbalimbali duniani ili kuweza kuzipeleleza, kuweza kuzijua na kuweza kupata watumishi wengine zaidi ambao wataweza kushika kile kijiti na kukimbia nacho na ule moto wa revival. Nafikiri mnanielewa ninachokiongea. Kwa hiyo inawezekana kabisa msinione mara kwa mara tena mwaka huu wa tatu, kwa sababu ndio mwaka sasa na mimi ndio mwaka wangu wa revival. Na mimi ndio mwaka wangu wa revival sasa wa kuanza kwenda nchi mbalimbali. Na uzuri ni kwamba sitangazi naenda nchi gani nchi gani, lakini utagundua tu kwamba niko nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani. Na katika kuwa kule nitakuwa nikiestablish connection na watu na nchi, ili kusudi tuweze kuwa na watumishi wengine ambao wanaweza kukimbia na ule moto wa utumishi katika mataifa mengine, ili isiwe kwamba nguvu hii ya Mungu au jambo hili lililoko hapa litabaki tu hapa tu hapa hivi, litakuwa linawaka hapa tu. Lazima liende pia na kwingine pia, sehemu zingine, liende na sehemu zingine. Na ili liweze kufanikiwa ni lazima kiongozi mkuu wa huduma kama nilivyo niwe nimefika mimi mwenyewe, nimekuwa na eyesight ya kuona kabisa, yani umeona kabisa kile kitu kwamba ni hapa, hii ni nchi hii, kumbe nchi hii roho yake iko hivi, atmosphere iko hivi ya kiroho na kimwili, na kwa hiyo nani anaweza kuwa hapa akafanya hii kazi na akakimbia na moto, moto unaoonekana kama wanangu wengine nchi zingine wanavyokimbia. Kwa hivyo lazima sasa na tuwe na watu wengine wengi ambao wataweza kukimbia na huo moto, huu moto tuliouweka miaka miwili usije ukapoa.
Lazima uende sehemu zingine. Labda jambo ambalo sasa litaweza kuwafikiri, ningependa mfikiri sasa hili jambo hili sasa ningependa kuwaachia leo, sawa? Ningependa mfikiri kwamba hivi baba amekuwa na sisi, ukiacha miaka karibu 20 na karibu 30 iliyopita, ukiacha huko mbali huko tunaongelea leo, tuongelee tuko hapa, tuongelee miaka yetu miwili ya nini? Ya uamsho. Tujifanye huduma imeanza miaka miwili ya uamsho ndo imeanza, sawa eh? Hivi baba amekaa na sisi miaka miwili, au acha sisi, sema mimi. Nimekaa, baba amekaa na mimi hapo kanisani miaka miwili, nimefurahia kila kitu. Je, nilipokea nini katika hii miaka miwili? Nilipokea kitu gani? Ikitokea, narudia, ikitokea akiniambia na kuteua, nenda fanya kazi ya Mungu nchi fulani, nitafanya moto kuliko nani? Nitaleta huo moto kwenye hiyo nchi kuliko nani? Hapo mnanielewa? Naweza kufanya kitu kikaonekana kweli, au nitakwenda, nitatembea, nitaangalia, alafu nitagundua hata wale watu kule siwaelewi, nitaanza kusema naomba nirudi nyumbani. Nitafundisha watu, nitaombea watu, nitahubiri, nitawafungua watu. Hakuna kitu sijawahi kuona mbele yake, nimeona vitu vyote. Je, niko tayari kufanya? Maana sasa tunapoongelea miaka hiyo inakuja na matokeo. Haya matokeo ndio nayauliza. Je, akiuliza nitaweza? Kuna kitu nilichojifunza ndani ya miaka miwili? Naweza kuleta chemchemi ya mabadiliko popote atakaponituma? Je, nina maono? Ninadhani, ninafikiri nimemuelewa baba kwa miaka miwili. Je, nina maono ya kutosha kuivuta kazi ya Mungu nitakapopelekwa isogee iende mbele kabisa kwa maono ambayo ninayo? Haya ni maswali nawaachia kabla sijawabariki. Au nitakwenda kuiga tu kile nilichokisikia nyumbani, lakini mimi sina maono. Kwa hiyo sasa ukishakuwa ugenini ukiwa unaiga kitu ulichokisikia nyumbani, lakini wewe huna vision ya kupull forth, kuleta yale maono yaende, ina maana hicho kitu hakitakuwa. Nadhani mnanielewa. Kuna kijana nilimtumaga Marekani, mnamfahamu nafikiri. Anaitwa David. Alikuwa Marekani, alikaa Marekani. Alifikiri ana moto. Alifikiri ameiva na moto wa injili kabisa wa kutoka katika huduma ya kinabii. Lakini nilipoenda nikaangalia anachokifanya, nikaona hii huduma haitafika mbali. Sasa tuliangalia tukiwa San Francisco kule Oakland, yeah. Nikaangalia, nikaenda paka mimi nikaenda nikafanya mkutano, watu wakajaa. Nilipoondoka watu wakapotea. Namuuliza vipi? Ah, tunajaribu lakini watu si nini. Sasa pale ndio unagundua kuna kile ulichokiona unatamani kukipeleka, lakini wewe huna maono ya kukishika na kukinyanyua kile kitu uondoke nacho. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo kila ikitokea kwamba unatakiwa kwenda mbele, unaona kwenda mbele huna nguvu ya kwenda mbele na kukibeba huna nguvu. Kwa hiyo unakuwa unawaza hivi, alikuwa amefundishaje? Alikuwa amesemaje? Kwa hiyo unasema na mimi leo nataka kuwaletea neno la, hautaenda. Haitaenda. Lazima sasa kama ni mbegu itue mahali sahihi. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Kwa hiyo mimi ninachomaliza kusema saa hizi, kila mtu lazima sasa, kila mtu ajihoji, kila mtu ajihoji. Na ndio pale ambapo mtu usipoweza kujua hivi kwa miaka hii miwili nimebeba kitu gani ninachoweza kugawa kwa watu wengine kiroho, kimwili, kikaenda nikawabariki wakafunguka. Ndio pale mtu unapokosa hivyo vitu sasa unaonekana wazi kwamba wewe bado ni mtoto kiroho. Kwa sababu utakuwa kila siku na wewe unatafuta mahali pa kuombewa. Si ndio? Baada ya miaka miwili ya uamsho unatafuta mahali pa kuombewa. Baada ya miaka 20 ya kukaa na nabii mkuu unatafuta mahali pa kuombewa. Wewe umejifunza nini? Kwa hiyo wewe ni seti tupu. Tunatembea na boksi seti tupu. Hakuna tunda tunaweza kula kwenye huyu mti. Sasa mtu kama huyu ukimpeleka mahali ataivisha kitu kweli? Hawezi kuivisha kitu. Hauwezi kuivisha kitu. Kwa maombi yangu yamekuwa kila mtu aweze kuivisha kitu. Hayo ni maombi yangu kwenu. Kila mtu awe na kitu. Hata ungekaa miezi 5 lazima kuna kitu utapata. Lakini kama umekaa miezi 5, 6, hakuna kitu umepokea, ni ngumu sana. Yaani bado unahitaji wewe, baada ya mwaka mmoja unahitaji wewe, baada ya miaka 2 unahitaji wewe, baada ya miaka 5 unahitaji tu wewe, baada ya miaka 10 wewe tu ndio muhitaji, baada ya miaka 15 unahitaji wewe, baada ya miaka 20 ya kuwa na nabii mkuu unahitaji wewe. Hili ni tatizo kubwa sana. Si ni kweli? Ni kweli? Hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ninapomaliza, ninapowabariki, nataka uwe chemchemi ya baraka kuanzia tarehe ya leo. Kila ulichokipokea kizidi kustawi kwenye maisha yako, kizidi angaza kwenye maisha yako, hatimaye kiwe nuru kamilifu. Kuanzia tarehe ya leo, kila anayekuona aweze kusoma kitu ambacho umekipokea katika maisha yako. Uonekane kuwa umekuwa ni mfano kamili. Na ninaachilia nguvu ya Mungu itakayotembea na wewe mahali popote utakapopita. Hii nguvu ya Mungu itaenda kufanya ongezeko kwenye maisha yako, ongezeko la baraka za kiroho, ongezeko la baraka za kimwili, katika ajira, katika biashara, katika kazi zako, na magonjwa yaishe kuanzia sasa. Imekuwa kwako. Amen and amen. Mwenyezi Mungu yu nasi sote. Nimefurahi sana sana kuwa pamoja nawe. Umekuwa ni wakati mzuri wa baraka.